Asante ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Peter Mwitwa, ambaye ni afisa wa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuwa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku na kutokana na taarifa za kiintelijensia ambazo tulizipata mnamo siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 tulipata taarifa kwamba kuna mtandao ambao unahusisha raia wa kigeni wawili ambao ni mtu na mke wake, mwanaume ambaye ni raia wa Misri akifahamika kwa jina la Bwana Mohamed Mohamed Morsi mwenye umri wa miaka 53 pamoja na mke wake ambaye ni raia wa Mauritius, kwamba watu hawa wamekuwa wakijihusisha na tuhuma za kukusanya pesa kwa raia wa Tanzania na wageni vijana kwa maelezo kwamba wanawapeleka katika nchi za ughaibuni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mbalimbali katika maeneo hayo, ikiwemo kazi za kuuza supermarket, kuangalia wazee, kuosha magari na kadhalika. Na hizo nchi ambazo wamedai kwamba wanawapeleka watu ni pamoja na nchi za Cyprus, Portugal, Canada na Ugiriki. Kufuatia taarifa hiyo, ilibidi vijana wetu wafuatilie kwenda kupata uhakika wa hiyo taarifa. Ndipo katika tarehe hiyo niliyoitaja, tarehe 5 mwezi wa 8, walipofanikiwa kufika katika eneo la Ubungo, kwenye kampuni moja inayoitwa Target Tours and Labor Supply Limited ambayo iko pale Ubungo. Kufika pale wakamkuta Bwana Mohamed Morsi akiwa katika eneo hilo, na alipohojiwa alieleza kwamba kweli yeye yuko hapa nchini na kwamba anafanya biashara hiyo ya kusafirisha vijana kwenda kuwatafutia ajira katika hizo nchi za huko za Ulaya. Na pia wapelelezi wetu ambao walikuwa wanafuatilia hili swala ilibidi wafike katika eneo ambalo walikuwa ameeleza kwamba anaishi pale Mnazi Mmoja. Na upekuzi ulipofanyika tulibaini kwamba huyu Bwana Morsi alikuwa na hizi pasipoti kama zinavyoonekana hapa. Hizi pasipoti hizi kwa ujumla yake zote hizi ni pasipoti 90 zipatazo kama 90, ziko 95 kwa ujumla. Kati ya hizo pasipoti 89 ni pasipoti za vijana wa Kitanzania, kati yao 7 ni wanawake na wengine 82 ni wanaume. Pia tulizipata pia pasipoti zingine 5 za raia wa Burundi. Kwa hiyo jumla zinakuwa ni pasipoti 91, ziko 95 kwa ujumla. Aidha, katika mwendelezo wa uchunguzi huo pia tulifanikiwa kuwatia mbaroni raia wawili wa Tanzania ambao Mmoja wao ambaye anajulikana kwa jina la Ali Binuru Rajabu, huyo ndio mmiliki wa ile kampuni ya Target Tours and Labor Supply, na pale mfanyakazi wake akiwa anaitwa Sharif Bakari. Hawa wote wanashirikiana na huyu bwana Mohamed kuweza kufanya biashara hii ya kuwasafirisha vijana kuwapeleka katika hizo nchi mbalimbali za Ulaya. Kwa mujibu wa intelijensia yetu, tumebaini kwamba Watanzania wote pamoja na Warundi waliokuwa wakifanyiwa matayarisho ya kusafirishwa walikuwa tayari wamekwishafanyiwa vipimo vya afya. Hii ilikuwa ni moja ya masharti kwa mujibu wa maelezo ambayo wametoa watuhumiwa na hata wale vijana ambao walibahatika kukamatwa, ambao kama nilivyosema pale awali kwamba tumekamatwa pia pasipoti 5 za Burundi. Katika pasipoti hizo pia walikuwepo vijana wa Burundi ambao walikutwa katika hiyo kampuni wakiwa pale. Kwa hiyo tuliwakamata. Na katika mahojiano yetu ya awali ndio wameeleza kwamba moja ya masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa ilikuwa ni kupima vipimo ndipo mtu aweze kuweza kusafirishwa kwenda huko katika hizo nchi. Kwa hiyo vipimo vilikuwa vimefanywa, pia tumeona kuna dokumenti ambazo zinaonyesha kuthibitisha kwamba walifanyiwa vipimo kwa ajili ya maandalizi ya safari hizo, na vipimo hivyo vyote vimefanywa katika hospitali moja ya binafsi ya hapa jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa wote bado wanaendelea kushikiliwa wakati tukiendelea na uchunguzi, na pia tunaendelea kutafuta baadhi ya watuhumiwa wengine wawili ambao mpaka sasa hivi bado hatujawapata, mmoja akiwa ni Mtanzania na mwingine akiwa ni raia wa Mauritius ambaye ni mke wa huyu bwana Mohamed Morsi, raia wa Misri. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeelezea tukio zima hilo ambalo limetokea, nafikiri sasa nitoe wito tu kwa vijana, hasa vijana wa Kitanzania na hata vijana wa nchi zingine za jirani ambao mmeweza kutusikia kupitia taarifa hii ambayo naitoa, kwamba nawaeleza, napenda niwafahamishe kwamba msipende kujihusisha na watu wa namna hii ambao wanakuja wanawapeni habari kwamba wao wanakwenda kuwatafutia kazi nje ya nchi, kwa sababu wengi katika hawa huwa ni matapeli, na pia wengine wanawapeleka katika, unaweza ukajikuta mmeingia katika biashara ambayo mwisho wake nyinyi mtaishia kupata matatizo. Kwa mfano hii biashara ya haramu ya usafirishaji wa binadamu ambayo tunaita human trafficking, matokeo yake huwa ni mabaya sana katika hiyo biashara. Wengine kwa mfano watoto wa kike, unaweza ukajikuta unaishia kuingizwa katika biashara ya ukahaba kule unakokwenda, tofauti na ile kazi ambayo umeambiwa kwamba unakwenda kufanya. Hata watoto wa kiume pia wanaweza kuingia katika biashara chafu sana za namna hiyo. Pia unaweza kwenda ukafanyishwa kazi ambazo ni ngumu, malipo kidogo, ambayo mwisho wake unajikuta kwamba huna faida yoyote utakayokuwa unapata. Lakini mbaya zaidi, katika hiyo biashara pia watu wanajikuta wakiingia katika matatizo mengine. Huko kuna biashara za uuzaji wa viungo vya binadamu. Unaweza ukajikuta labda figo zako zimetolewa, zinakwenda kuuzwa kwa mtu mwingine bila hiari yako, au kiungo kingine chochote ambacho kinahitajika na watu wengine. Wao wananufaika, wanapata mamilioni ya pesa, matokeo yake wewe unakuja kupata tayari ulemavu katika mwili wako. Kwa hiyo mara zote muhakikishe kwamba kama ni masuala ya kwenda kutafuta nje kazi, serikali yetu haiwakatazi.
Serikali inapenda muweze kupata ajira mahali pengine popote, sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi mpate. Lakini kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba mnakwenda huko mkiwa mmefuata taratibu zinazotakiwa. Na ndio maana serikali inapambana kuhakikisha kwamba biashara kama hizi tunazidhibiti, kwa sababu serikali inafahamu kwamba kwa kwenda huko mtakwenda kupata matatizo kama mnakwenda bila kufuata utaratibu huu.